Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitab sharh kitabu Sifatu Salati Nabii min at-takbiri ila at-taslimi ka'annaka taraha, sharh fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Bado tukiwa tunaendelea na maudhu sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Na leo tutasoma kauli ya Ash-Shawkani rahimahullah akiendelea kutaja maoni yake juu ya masala ya hadith kama tulizotangulia kusoma, mojawapo ikiwa ni hadithi ya yule ambaye kwamba aliyekuwa akiswali vibaya. Qala Shawkani rahimahullah, amesema al-Imam Shawkani rahimahullah, idha jaat sighatu amrin qadiyatun biwujubi zaidin, iwapo itakuja tamko la amri, tamko kama hilo linaonyesha uwajibu wa jambo la ziada, ala ma fi hadha alhadith, katika hadithi ambayo kwamba iliyotajwa. Hadithi ipi hiyo? Hadithi musiu sala, hadithi ya yule ambaye kwamba aliswali vibaya. Wa in kanat mutaakhiratan anhu, hata kama amri hiyo imekuja baada yake, fahuwa ghairu salihin lisarfiha, basi hadithi ya mtu ambaye kwamba aliyeswali vibaya haifai kutumika kuiondoa amri kama hiyo katika maana ya wajibu. Kwa sababu gani? Lianna alwajibati ash-shar'iyya ma zalat tatajaddadu waqtan fa waqtan, kwa sababu hukumu za wajibu wa sheria zimekuwa zikija na kuongezeka kadri muda unavyopita. Wa illa lazima qasru alwajibati shar'iyya, lau si hivyo basi ingelazimu kuweka mipaka ya wajibu wa sheria ala alkhams almadhkura, katika mambo matano ambayo kwamba yaliyotajwa fi hadithi Dhimam ibn Thalaba wa ghairi, katika hadithi ya Dhimam bin Thalaba na hadithi nyingine, ani as-salah was-sawm wal-hajj waz-zaka wash-shahadatain, nayo ni swala, saumu, hija, zaka na shahada mbili. Kwa sababu gani? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam iqtasara alaiha fi maqami at-ta'lim. Mtume sallallahu alayhi wasallam yani alijikita katika kuyataja tu mambo hayo katika mazingira ya kuyafundisha, yani alitaja tu swala, zaka, saum, haj na shahada. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam iqtasara alaiha. Wasuali an jamii alwajibat, na kujibiwa kuhusu mambo yote ya wajibu. Walazima batilun falmalzumu mithluhu, ni kwa kuwa jambo ambalo kwamba linalolazimisha matokeo batili ni batil, basi matokeo yake ni ya batil. Ndio Sheikh akaendelea, amma fil hali thalitha, baada ya kutaja maneno ya Shawkani rahimahullah, anaendelea sasa na kusema ama kuhusu hali ya tatu, wa hiya allati la yu'lamu fiha zamanu sighati al-amri al-warida, ambayo ni hali ambayo kwamba haijulikani lini ilikuja tamko la amri. Kama tulitaja hali mbili nyuma, na hii ni hali ya tatu, ikiwa imekuja amri na haijulikani wakati amri hiyo imekuja wakati gani, kwa sababu ima amri inakuja kabla, pengine kuna imekuja hadithi ya musiu sala, kuna amri ilikuja kabla, au pengine amri ikaja baada ya hadithi musiu sala.
Hiyo hali ya pili. Au hali ya tatu ndo hii, wa hiya allati la yu'lamu fiha zamanu sighati al-amri al-warida, pengine haijulikani amri ilikuja wakati gani. Je, ilikuja mwanzo wa hadithi kabla musii sala au hii amri imekuja baada ya hadithi musii sala, haijulikani. Bi amrin zaidin ala ma fi hadithi musii sala, naloamrisha jambo la ziada kuliko yale ambayo kwamba iliyotajwa katika hadithi ya yule ambaye kwamba mtu aliyeswali vibaya. Ndio Sheikh akasema fal ahwat al akhdhu bil amri zaidi wal iltizamu bihi, basi tahadhari zaidi, yani bora zaidi ni mtu kuchukua amri kama hiyo ya ziada kuitekeleza. Kwa sababu gani? Lianna al asla baqa'u al amri ala al wujub, hii ni kwa sababu asli ni kwamba amri ibaki katika hukumu yake ya wajibu, yani mpaka ipatikane dalili ambayo kwamba inayoondoa katika ule wajibu. Ikiwa kutapatikana dalili inayoondoa kwamba hii si wajibu ni sunna hapo, lakini amri inabaki kuwa ni wajibu, hukumu yake wajibu. Wallahu a'lam, na Allah ndio mjuzi zaidi. Kisha Sheikh akasema waqad yuqalu, inaweza kusemwa pia kwamba bal yajibu al-akhdhu bil amri zaid, bali inawajibika kuchukua amri hiyo ya ziada ala sabili alwujub, kwa msingi ya kuwa ni wajibu, lal ihtiyat, si kwa ajili ya tahadhari tu. Wadhalika idha warada bisighati al-amr, hii ni pale ambapo amri kama hiyo imekuja kwa tamko la amri. Lianna dalalata alhadithi ala adami alwujub, hii ni kwa sababu dalili ya hadithi inaonyesha kutokuwa ni wajibu, ma lam yudhkar fihi, kwa jambo ambalo kwamba halikutajwa ndani yake. Hatta wa in dhahara al-amru al-warid bi sighati al-amri, hata kama itaonekana kwamba amri hiyo ilikuja mutaqaddiman ala alhadithi fi tarikh, yani amri imekuja kabla ya hadithi ya mtu ambaye kwamba aliyeswali vibaya, yani ikawa inajulikana kihistoria hii imekuja kabla ya hadithi kama hiyo. Ndio Sheikh akasema dalalatun adhafu min dalalati sighati al-amri ala al-wujub, ni dalili ambayo kwamba ni dhaifu tena zaidi kuliko dalili ya tamko la amri ambayo kwamba katika kuonyesha ni wajibu. Idh tilka dalalatu mabniyatun ala kaunihi lam yudhkar fi nafsi al-amr, kwa sababu ile dalili ya kutokuwa wajibu imejengwa juu ya dhana ya kwamba jambo hilo halikutajwa katika maelekezo yenyewe. Ila akhir alkalam albahth sabiq, kama Sheikh anasema kama ilivyofafanuliwa katika utafiti ambao kwamba uliotangulia aliotaja. Kwa kumalizia, Sheikh anasema fa idha kana hadha, kwa hivyo ikiwa hali kama hii iko namna hivi, wa nahnu na'lam, hata tunapojua anna zamana sighati al-amri qabla hadithi al-musii sala, ya kwamba wakati wa kuja tamko la amri ulikuwa kabla ya hadithi ya mtu ambaye kwamba aliyeswali vibaya, famin babi aula, basi ni jambo bora zaidi na kwamba tuchukue amri kama hiyo ya kuwa ni wajibu, idha lam na'lam zamana sighati aslan, ikiwa hata hatujui kabisa ni lini tamko kama hilo, yani amri kama hiyo ilikuja. Wala yuqalu huna, wala mtu hawezi kusema kwamba innal asla bara'atu dhimmati wa adama alwujub. Hii ni kaida katika usul fiqh, yani mtu hawezi kusema kwamba asli ni kwamba mtu hana jukumu lolote mpaka ithibitishwe ya kuwa anawajibika na kwamba asli yake ni kutokuwa na uwajibu. Lianna hadha mutaaqabun, kwa sababu kauli kama hii inajibiwa kwa kusema kwamba bi anna al-asla bara'at dhimmati ma lam ya'ti ma yushghaluha, asli ya mtu sawa, hana jukumu na hivyo ni mpaka ije ile dalili, ma lam ya'ti ma yashghaluha, mpaka ije dalili au jambo ambalo kwamba litakalomfanya awe na jukumu. Ndio Sheikh akasema amma waqad jaat hadhihi sighatu al-amiratu bifi'li amri zaid, lakini katika hali kama hii Kwa kuwa tamko kama hili la amri limekuja likaamuru kufanywa jambo la ziada ala ma fi hadithi musii salatihi, kuliko yale ambayo kwamba yaliyotajwa katika hadithi ya mtu ambaye kwamba aliyeswali vibaya. Fa inna dhimmata ma adat khaliya, basi dhima ya mtu haibaki tena kuwa tupu. Bal shughilat bitahassuli hukmi hadhihi al-amr, bali tayari imekuwa na jukumu kwa kuthibitiwa kwamba hukmu ya amri kama hiyo, wa huwa alwujub, nayo ni uwajibu. Basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.